Lijendi. Haya, vipi? Hey. Vipi?
Nimekimbia marathoni.
Ha. Ukaniona ukasema ni mimi au sio mimi?
Nikaita hujaitika nkamua nkutokee nduki.
Ha, na unakimbia kumbe siku hizi.
Mzee mwenzangu nimechoka hapa.
Pole bwana.
Haya, mzee mwenzangu vipi na bakola?
Ha. Hii bwana ni story ndefu bwana.
Mzee mwenzangu, au umerudia mambo yako ya kishirikina yale? Maana wenzako wanapana ungo, unapana na ufagio mzee mwenzangu.
Na wewe ile tabia yako ya kugeuka paka mbona sise?
Hey. Mzee mwenzangu na tuliwatesa kipindi chetu. Mzee mwenzangu unageuka paka unaleta fujo mtaani.
Wewe. Nilikuwaga na kuona na ndo sababu si ndo unaanza kutembea tembea hivi.
Si kuna ule mtoto mpumbavu kweli yule kanikuta kwenye duda la takataka kanilenga jiwe la mgongo, si ndo akaharibu mambo.
Wewe.
Watoto wanalenga lenga manyau usiku na mawe waache, wengine wazazi wao hawajui, wa baba zao wadogo, wakwe zao hawajui tu, wamekuwa wamegeuka manyau.
Wewe naye sijui kwenye matakataka ulikuwa unafuata nini?
Si mambo yetu yale, dawa nilienda kuchimbia pale, nilienda kuokota mavitu machafu na uchawi na unaga hata maana mzee mwenzangu.
Wewe.
Na afadhali tumeachaga eti.
Basi unajua kwa nini natembea na hivi?
Ndio niambiage sasa we naye.
Lazima nikulingishie. Mwenzangu, si nimepata hiyo kitu hiyo inaitwa des.
Mzee mwenzangu umempata Desi.
Wewe.
Desi si wale wa Iraki.
Wailaki. Wewe.
Mzee mwenzangu wale weupe. Mzee mwenzangu wenyewe wanaita wanaume zao magalma.
Wewe.
We mzee mwenzangu umefaidi mtoto cheupe cheupe.
Wewe, basi unajua ile nilikuwa nimelala hivi. Nashangaa tu nikiamka naambiwa vipi baba, nikupe.
Unagunaguna umeshangaa umepewa.
Nimepewa.
Umelala tena mzee mwenzangu, na ulivyo wewe ni dakika moja tu umemaliza.
Wewe vipi?
Alitaka kuue. Sababu najua mzee mwenzangu hapo utakuwa sio chini ya 7 au 4, ndio maana unatembea na bakola.
Sasa
Watoto wanagawa kirahisi.
dakika moja zinaingiliana.
Si ndio ilikuwa hata mambo yako ulivyokuwa kijana. Nguvu wachawi walichukua ukawa unaga kitu na perform.
Babu yangu amenitesa mimi, babu yangu wewe.
Amekuingizaga kwenye mambo ya ushirikina ukiwa mdogo sana mzee mwenzangu.
Amenipa na matatizo ya ukubwani.
Ukaanza kuambia watoto wenzako, babu ananitoaga usiku tunapandaga ungo. Wewe ulianza kutoa siri wewe, si ndio maana ukakomolewa
Na wewe ulivyokuaga ni mbishi kutoa siri mpaka sisi tumekuja umeangukiwa sijui wapi ndo tukakufuma umeanguka na huko.
Ile nao ni mbaya kama yule mama aliyekamatwa kwenye gari la Azam amevaa nguo ya boko. Afu ana mailizi na yule kaibisha watu. Hujamjua?
Haya masuala ya Simba achana nayo.
Wezi ulikuwa unakodishwaga wewe ukachukue vitu makaburini wewe mchawi mshirikina, sema wote tulikuwa wachawi, tofauti yako ulikuwa ubadiliki kuwa nyau. Mimi nimewatesa jamani. Nisubiri sasa.